Mtoro TV.
Kaomba Rasuli wetu Mukutali
Na nidhamu ya hali ya juu sana. Ndugu wazazi, katika maonyesho yetu ya leo tumeingia katika vitu vingi sana ndani yake. Kwa mwongozo wa Sheikh ni kwamba kutakuwa na Qur'an, kutakuwa na hadithi, kutakuwa na fiqhi, lakini pia vile vile kutakuwa na lughatul arabia. Haya ni miongoni mwa katika mambo ambayo kwamba yamo katika maonyesho yetu. Tutakuwa tukienda tukidondoa kidogo kidogo mpaka kuweza kufikiria hatima yetu. Kama nilivyotangulia kusema ya kwamba maonyesho yetu haya yameambatana kutokana na maswali pamoja na majibu. Wakati Salha anauliza swali hili, naomba asogee kabisa mtu anaitwa Anwar Hussein Omari. Huyu anatoka katika far'i ya Sheikh Hilal ibn Abdul Aziz Yunus, mwanafunzi wake ambaye ni Ustadh Abdul Aziz Isadibu yule pale. Kwa hivyo nimwombe Anwar aje karibu kabisa aweze kuwa tayari kwa ajili ya kulijibu hilo swali. Salha, uliza swali.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Ayuha almuslimuna min al-abai wal ummahati, enyi Waislamu miongoni mwa kina baba na kina mama. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alana nashra'u fil maqsud bi'auni al-malik al-ma'bud fi fathi kurrasatil ajwiba mimma sa'alaha ba'd ummahatina wa ikhwanina min umuri ddin ibtida'an birisalatin tasallamnaha min ukhtina al-aziza fa innaha qalat fi risalatiha. Hivi sasa tunaingia katika makusudiwa kwa msaada wa mfalme mwenye kuabudiwa katika kufungua kurasa la majawabu katika ambayo ameuliza baadhi ya mama zetu na ndugu zetu katika mambo ya dini. Hali ya kuanza kwa barua tuliyoipokea kutoka kwa dada yetu mpenzi. Hakika yeye amesema katika barua yake, miraran idha aradtu salata fatwifli yushghiluni bilbukai faaradtu an ahmilahu ala dhahri liasuna bihi fahal takunu salati sahihatan in sallaitu maahu. Mara nyingi nikitaka kuswali mtoto wangu ananishughulisha kwa kulia, nataka mimi kumbeba juu ya mgongo wangu ili nimuhifadhi. Je, inakuwa swala yangu ni sahihi nikiswali pamoja naye? Allahu waliyu tawfiq, wassalam ala man ittaba al-huda.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Pita pale. Swali la Salha liko hivi, wakati anapita pale kupokea zawadi yake kwa mheshimiwa mgeni rasmi, linauliza upande wa kina mama, lakini upande wa kina baba pia. Mtu anaswali lakini anaye mtoto mdogo. Huyu mtoto wakati yeye anaswali mzazi, mtoto analia, anataka baba yake au mama yake ambebe. Je, anaweza akambeba mtoto yule na ilhali yuko katika swala? Tunao wataalamu wa fiqh hapa wanaweza wakahoji, je, kule zile haraka tatu katika swala zitakuwaje? Majawabu haya yanatoka katika far'i ya Sheikh Hilal ibn Abdul Aziz Yunus, Madrasat Usisa ala Taqwa, iliyoko chini ya mudir Ustadh Abdul Aziz Isadibo.
Mwanafunzi wake huyu ambaye kwamba anaitwa Anwar Hussein Omar aje hapa na aweze kutoa majibu. Nafikiri kwa wakati huu kaka Maulidi, tumia maiki yako kwa ajili ya kutoa mwongozo wa wageni wetu waliohudhuria hapa.
Naam, ndugu zangu, hivi sasa amehudhuria Sheikh Sharif Ahmad Al-Badawi na Sheikh Muhammad Kusoma. Naam, na vijana wao, karibuni sana wageni wetu, karibuni sana katika viwanja vya Al-Madrasatu Bilal na Masjid Bilal, karibuni sana. Utulivu uendelee, tuko mbele ya mashehe zetu. Ustadh Suleiman, tuna hamu ya kusikia jibu,
Mapenzi makubwa, furaha iliyoje.
lakini pia amehudhuria Sheikh Juma bin Othman Kemo, mjumbe wa baraza la mashehe mkoa wa Dodoma, lakini pia mudiru wa Al-Madrasatu Riyadha, imamu mkuu Masjid Al-Huda Chamwino,
Tayeb. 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 Sawa sawa.
na Sheikh Halifa Ongera tunaye hapa.
Sawa sawa.
Inshallah tutaendelea kukujulisheni kadri mashehe wetu na wageni wetu wanavyohudhuria katika viwanja vyetu hivi. Tunaomba kusikia jibu Ustadh Suleiman.
Shukrani sana na sisi kadhalika pia vile vile Sheikh Kusoma, furaha yetu ni kubwa nyinyi kuwa pamoja na sisi katika viwanja vyetu. Tulianza katika maonyesho yetu ya wanafunzi kwa mukhtasari tu, kwa hutuba ya ufunguzi wa makaribisho, lakini pia vile vile hivi sasa likaulizwa swali ambalo kwamba lilikuwa limekuja katika moja ya mama zetu akiuliza, je, mtu anaweza akaswali ilhali anaye mtoto mdogo nyumbani kwake na mtoto yule anaposwali analia, je, anaweza akambeba mtoto yule na akaswali naye? Swali hili lilitoka madarasani kwetu hapa, lakini majawabu yake yanatoka katika far'i ya Sheikh Hilal ibn Abdul Aziz Yunus Usisa ala Taqwa. Kwa hivyo sasa hivi linajibiwa swali lililouliza na mwanafunzi wa Bilali. Anayelijibu swali hili ni Anwar Hussein Omar. Karibu uje utoe majibu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi alhadi ila rashadi wassalatu wassalamu ala khairil ibad wa ala alihi wa sahabihi ila yaumi tanad. Amma ba'd. Ayuha almuslimuna min alabai wal ummahat, enyi Waislamu miongoni mwa kina baba na kina mama. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma Muhammad na kumtakia rahma kiongozi wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Aljawabu, jawabu. La ba'sa, hapana vibaya, antahmila almar'atu, kubeba mwanamke, tiflaha, mtoto wake, inkana tahira, akiwa tahara, wahtaja, na akahitaji mtoto, ila hamliha, kubebwa na mama yake, likaunihi, kwa kuwa kwake, yasihu, anapiga ukelele, wa ushikhiluha, na anamshughulisha yo mama, an salatiha, kutokana na swala yake, idha lam tahmilhu, atakapokuwa kumbeba. Wakati thabata, hakika imethibiti, an nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, kana alikuwa mtume, yusalli, anaswali, wa huwa, na aliyekuwa mtume, hamilu Umama, ni mwenye kumbeba Umama binti Zainab binti Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kana, na alikuwa mtume, yusalli binnasi, anawasalisha watu, wa huwa, na aliyekuwa mtume, hamiluha, ni mwenye kumbeba Umama. Idha kama, akisimama, hamalaha, anambeba. Wa idha sajada, na akisujudu, wadaha, anamweka. Fa idha fa'alat almar'at, basi akifanya mwanamke, bitifliha, kwa mtoto wake, fala ba'sa biha, hapana vibaya. Wallahu waliyu tawfik, wassalamu ala man ittaba alhuda.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Pita pale Haitebo uweze kuchukua zawadi yako kisha uende ukakae. Jibu limepatikana kwamba hakuna vibaya, mtu anaweza akaswali na akambeba mwanaye ikiwa yule mtoto yuko safi. Ni Muzdalifa Bakari ambaye huyu anatoka katika madarasa Ibadu Salihin iliyoko chini ya Ustaz Abubakar. Aje hapa aweze kuuliza swali. Huyu anauliza swali, alafu swali hili litajibiwa na nitatoa mwongozo Swali hili linajibiwa vipi? Moja katika matawi ya Ustadh Hilal ibn Abdul Aziz Yunus, tawi lake hili linapatikana huko Msalato na lililo chini ya Ustadh Abubakar. Simuone hapa. Haya, subiri.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi alhadi ila rashad wassalatu wassalam ala khairil ibad wa ala alihi wa ashabihi ila yaumi tanadi. Amma ba'd, ayyuhal abau wal ummahat, enyi kina baba na kina mama. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema na amani kiongozi wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Swali: fakad salat ukhti qaila hal yajuzu lil atibai an yakshifa ala ghaurati nisai lililaj wa alkhatihim bihinna. Hakika ameuliza dada yetu hali ya kusema, je, kuna juzu kwa madaktari wa kiume kufunua sehemu za siri kwa ajili ya kuwafanyia matibabu na kukaa nao faragha? Allahu aliyu tawfik. Wassalamu ala man ittaba al-huda.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Pita pale uende ukachukue zawadi yako. Swali linasema, je, inajuzu kwa mwanamke kufunua sehemu zake za siri akiwa yuko na daktari kwa ajili ya matibabu? Vitu kama hivi naamini vimeshatokea na vinaendelea kutokea. Inatokea kina mama huko katika mambo mbalimbali ya kidaktari.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala al-amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, ayyuhal aba'u wal ummahat, enyi kina baba na kina mama. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aljawab, majibu. Awwala falyulamu anna almar'ata aurat, kwanza ijulikane kwamba mwanamke ni utupu. Wa mahalla matma'i rijal bikulli hal, na ndiyo mahala pa matamanio ya wanaume kwa hali zote. Falihadha la yambaghi an tumakkana rijal min alkashfi alaiha au mualajatiha, kwa ajili hii haitakikani kumakinisha wanaume kuwafunua wanawake au kuwafanyia dawa. Amma idha lam tujadu tabibatul matlub, ama itakapokuwa hakupatikana daktari anayetakiwa, yani mwanamke mwenzake, fala ba'sa bimualajati rijali laha, hapana vibaya kufanya tiba madaktari wanaume kuwafanyia wanawake. Allahu waliyu tawfiq, wassalamu ala man ittaba'al huda.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Majibu yako hivyo, pita hapo high table ili uweze kupokea zawadi yako. Jawabu ni hilo kwamba la basa, ikiwa kwamba hakuna daktari mwanamke wa kuweza kulisimamia hilo, basi kutokana na dharura hiyo anaweza akalisimamia hilo mwanaume. Adharura tubihu almahdhurat. Afuatayo muda ni Hafidh Muhammad Mshen. Hafidh Muhammad Mshen, njoo hapa uweze kuuliza swali, alafu kisha ajiandae mtu atakayekuja kutoa majawabu yake ambaye ni Murdas Majid Ramadhan.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alhadi ila rashadi wassalatu wassalamu ala aini ibadi wa ala alihi wa ashabihi ila yaumi tanadi, amma ba'd. Ayuha alabau wal ummahat, enyi kina baba na kina mama. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fakad alqa al-ahu su'alahu qailan maulidi bikariyat Kondoa walakin aishu bidari salam fa idha hana sabu huwa 20 Ramadhan antakilu ila qaryati kai uaddi lizakata alfitri liihwani almuhtajin fahal yakbal islam hadha al-amra. Hakika ameuliza ndugu swali lake hali ya kusema, kuzaliwa kwangu ni katika kijiji cha Kondoa, lakini ninaishi Dar es Salaam. Inapofika mwezi 27 Ramadhani ninagura, yaani nasafiri kwenda katika kijiji changu nikatekeleze zaka ya fitri kwa ndugu zangu wenye kuhitajia. Je, Uislamu unakubali jambo hili? Allahu waliyu tawfik, wassalam ala man ittaba alhuda.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hafidhi, pita pale ite ukachukue zawadi yako. Hafidhi anauliza swali, wewe mathalan unakaa Kondoa, umezaliwa Kondoa huko, lakini ukaenda zako Dar es Salaam. Kule Dar es Salaam mwezi 27 ndani ya Ramadhani umefunga. Je, ile zaka yako zakatul fitr, kama tunavyojua mtu akifunga kuna kitu kinaitwa zakatul fitr, anatakiwa aitoe, ai inaitwa zakatul badan. Je, aweza ile zakatul fitr akaitoa kule kule Dar es Salaam yake? Madrasa Usisa ala Taqwa, majawabu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillahi alhadi ila rashad, wassalatu wassalamu ala khairil ibad wa ala alihi wa ashabihi ila yaumi tanad. Amma ba'd. Ayuha al-abau, ayuha al-muslimun min al-abai wal ummahat, enyi Waislamu miongoni mwa kina baba na kina mama. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Aljawab, zakatul fitri wajibun ka zakatil mal, waqad ikhtalafa al-ulamau fi naqliha ila mawdhi'in akhar, wal asahu annahu la ba'sa binaqlihi ila qaryatika idha kana limaslahati kashiddati faqri wa qarabati muslimin dhawi hajati wa nahwi dhalika, la bimujarradi hilmani mustahiqihi fi mawdhi'in ta'ishu fihi. Jawabu ni kwamba zakatul fitri ni wajibu kama ilivyo zakatul mal. Hakika wanatofautiana wanazuoni katika kuihamisha hiyo zakatul fitri kuipeleka mahala pengine, na kauli iliyo sahihi ni kwamba hali ilivyo hakuna ubaya wowote kwa kuihamisha hiyo zakatul fitri kuipeleka katika kijiji chako, ikiwa hilo ni kwa maslahi kama ukali na ukubwa wa ufukara na ukaribu au ndugu wa Waislamu wenye haja na mfano wa hilo, si kwa kuwanyima wanaostahiki Katika mahala unapoishi mahala hapo. Allahu waliyu tawfiq wa hadha salamu ala man ittaba al-huda.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyu alikuwa ni Murdas Majid Ramadhani, mwanafunzi wa Ustadh Omar Salim Itara, ambaye kwamba yule pale amekaa makini kabisa, nafikiri sote tunamfahamu. Na pia vile vile kama tunavyoelewa kwamba Ustadh Omar Salim pia vile vile katika mapito yake amepita chini ya Sheikh Hilal ibn Abdul Aziz Yunus. Kwa hiyo madrasa Darul Mustafa, Rawda Darul Mustafa pia ni katika far'i ya Sheikh Hilal ibn Abdul Aziz Yunus. Wafuatao hivi sasa, alafu kisha ni kama nilivyotangulia kusema, wageni rasmi, masala yetu haya yamechanganyika katika vitu mbalimbali, katika lugha ya Kiarabu, katika hadithi, Qur'ani na mengineyo. Hivi sasa waje katika kinara Haitham Kasembe na Hasanali Suleiman waje katika kinara hapa na waweze kutusomea masala yao. Tuwasikilize ili tuweze kujua kipi wamejiandaa nacho. Elekeeni huko sasa. Bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa ala barakatuh. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalam ala al-Mustafa wa ala alihi wa ashabihi ulil wafa. Amma ba'd, ama baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akhi Haitham, uridu an as'alaka, ndugu yangu Haitham, ninataka kukuuliza.
Salma turid Hasanali, uliza unalotaka.
Man anta ya akhi, ni nani wewe ndugu yangu?
Ana tilmidhun, mimi ni mwanafunzi.
Fi ai madrasatin tataallamu, ni katika madrasa gani unajifundisha?
Ataalamu fi madrasati Bilal, najifundisha katika madrasati Bilal.
Madha tataalamu, ni nini unajifundisha?
Taalamul Qur'ana wal haditha wal fiqhi wal lughata al arabiyya, najifundisha Qur'ani na hadithi na fiqhi na lugha ya Kiarabu.
Wamal Islam, ni nini Uislamu?
Al-Islam wal-inqiyad wal-khudhu, Uislam ni kufuata na kunyenyekea lima jaa bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwa yale amekuja nayo mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Wa ana uridu an as'alaka, na mimi ninataka kukuuliza.
Salma turid, uliza unalotaka.
Man anta ya wama iman, ni nini imani?
Al-iman huwa tasdiqul qalbi biwujudi al-khaliqi, imani ni kusadikisha kwa moyo kwa kupatikana Muumba. Wa bima akhbara bihi,
Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na kwa yale habari mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam. Wa arkanuhu sita, na nguzo zake ni sita. Antuna billah, ni kumwamini Mwenyezi Mungu, wa malaikatihi, na malaika wake, wa kutubihi, na vitabu vyake, wa rusulihi, na mtume yake, wal yaumil akhir, na kuamini siku ya mwisho, wa bil qadari khairihi wa sharrihi min Allahi ta'ala, na kuamini qadari heri yake na shari yake ni kutoka kwa Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka. Allahu waliyu tawfiq, wassalam ala man ittaba al-huda.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Piteni pale haitable mwende mkachukue zawadi zenu mkapumzike. Baada ya kuishia hapa, nafasi hii iliyoko hivi sasa nirudishe maiki kwa kaka yangu MC mwenzangu wa hadhara hii Maulidi Musa Maulidi aweze kutupa mwongozo wa jambo ambalo kwamba linakwenda kufuatia hivi sasa, alafu kisha baada ya hapo tutarudi katika maonyesho, na wanafunzi bado wako wengi, takriban wanafunzi 86 wa makao makuu na nje ya matawi wote kwa ujumla. Kwa hivyo karibu kaka.
Naam, ndugu zangu, nakushukuru Ustaz Suleiman.
Hii ni Mtoro TV.